Ripoti bado zinaimulika klabu ya soka ya Simba baada ya taarifa ya Victor Akpan pamoja na Nelson Okwa kuthibitishwa kwamba wamesitishiwa mikataba yao kutokana na sababu ya kutoridhishwa na performance yao ndani ya kiwanja katika uwiano ambao pengine uongozi wa Simba ulikuwa unatarajia kutoka kwao. Taarifa mpya ni kwamba inamtaja mchezaji Augustine Okrah, inaelezwa ameomba kuondoka ndani ya klabu ya Simba ili akatafute changamoto mpya sehemu nyingine, lakini taarifa zinaeleza uongozi wa Simba Sports Club hauko tayari kuachana na kiungo huyo mshambuliaji raia wa Ghana kama ambavyo ripoti mbalimbali zinazungumza katika uwiano wa kiwango cha juu zaidi. Augustine Okrah bado hajawa na msimu mzuri sana tangu atue ndani ya klabu ya soka ya Simba, lakini ripoti ambazo zipo zinaeleza kwamba Okrah katika siku za hivi karibuni ameonekana kutokupata nafasi ya kuanza moja kwa moja katika kikosi cha Simba, kitendo ambacho kinamfanya kama kuonekana kutokuwa na furaha hivi kutokana na performance way ama ule ubora wa kiwango ambacho yeye anaamini anastahili zaidi kuanza kuna kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba. So sababu hiyo imemfanya kuiona kama ni changamoto kubwa zaidi kiasi cha kufikia maamuzi ya kutafuta sehemu nyingine, lakini taarifa zinaeleza kwamba uongozi wa Simba bado hauko tayari kuachana na kiungo huyo mshambuliaji raia wa Ghana. Hivyo basi Augustine Okrah anapaswa kuheshimu mkataba wake kama ambavyo wachezaji wengine ambao mara kadhaa wamekuwa wakiomba taarifa kuweza kusitisha mkataba na kadhalika. Lakini update ni kwamba uongozi wa Simba kupitia kwa rais wa heshima Bwana Mohamed Hassan Gulam Abbas Dewji unaonekana ni dhahiri shahir bado uko na mipango mikubwa zaidi na Augustine Okrah, na ndio maana hawako tayari kumwachia ili yeye kuweza kwenda kujiunga na klabu nyingine kama ambavyo ripoti mbalimbali zinaonekana kuweza kuzungumza zaidi na zaidi. Bad luck ni kwamba Simba Sports Club nowadays wameonekana kuwa na wachezaji wakali sana kwenye flanks, na hata ule uwiano wa ubora hauna utofauti mkubwa sana, ndio maana umekuwa unaona kuna rotation ambazo zimekuwepo hasa kwa katika eneo la uchezaji ndani ya klabu ya soka Simba. Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wanaamini kwamba bora tu aondoke Augustine Okrah kwa sababu ni mchezaji ambaye anaonekana kujipa, wanasema umiliki wa kifadha, yani ni kama anajipa hadhi ya mchezaji mkubwa sana pasipokuwa hajaionyeshea kitu kikubwa sana klabu ya Simba katika uwiano ambao yeye anajaribu kuonekana zaidi. Ni mchezaji wa daraja la kati tu, mbio nyingi tu zisizo na maana. Rich One Soul ali comments by the way, kutokana na mazingira ambayo yanaonekana zaidi. So far so good, maamuzi ya Augustine Okrah kuondoka ama kubaki hapo katika uongozi wa klabu ya Simba. Lakini mchezaji pia kuchukua hatua sahihi kuomba klabu yake ya Simba, wamefanya jambo sahihi pia kumkatalia, maana bado wanaona anaweza akawasaidia zaidi huko mbeleni. Na huu ndio weledi zaidi ambao wachezaji wengi zaidi wanapaswa kuweza kuutumia katika namna ya kuweza kuheshimu mikataba yao na kuomba ridhaa aidha ya kupata mazungumzo pande mbili ili kusitisha mkataba ama vinginevyo katika kile ambacho kinaonekana kuwepo katika mazingira ambayo yanaonekana zaidi. By the way, Simba Sports Club mpaka sasa bado hawajazungumza kwa maana ya kutoa majibu, lakini ambacho alikipeleka Augustine na kuomba kuondoka ni kwamba hajaruhusiwa. Kwa hiyo ataendelea kuwepo ndani ya kikosi cha Simba kwa maslahi mapana zaidi ya Simba, na yeye mchezaji anapaswa kuweza kuheshimu mkataba wake kama ambavyo ripoti mbalimbali zimekuwa zikizungumza katika sehemu mbalimbali kwenye kile ambacho kinaonekana. So far aondoke tu, shida huyo nishamuona ana kiburi sana mchezaji wa hivyo, ni ngumu sana kudumu ndani ya kikosi, aende tu. Waliondoka kina Okwi Kagere, wachezaji wakubwa, Sembuse huyo mwacheni aende. Honest_90 ameonekana kama kumwattack hivi Augustine Okrah katika mazingira ya kuipokea taarifa ya kuomba kusitisha mkataba na kuomba kuondoka kwenda kutafuta changamoto mpya ndani ya Lunyasi Simba Sports Club. Una maoni gani? Share na mimi kwenye comment section na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.